Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada GIGY Money. Baada ya siku ya jana, nadhani taarifa hii kapteni aliweza kusogezea kwa wale ambao hawajaiona, basi unaweza kushuka kwenye video za chini kuangalia GIGY Money alipokuwa akifanyia maombi na akadai kwamba ameokoka. Alikuwa ni yeye pamoja na mwanadada Wolper wakifanyiwa maombi, wakipiga magoti, wakifanyiwa maombi, wakiombewa, jamani Mungu awasaidie waweze kuacha mambo yao maovu, lakini pia Mungu awaangalie familia zao, aweze kuwainua, awakinge na maadui wakubwa ambao wanajitokeza katika maisha yao na vitu vingi kadha wa kadha waweza kuombewa pale. Sasa GIGY Money aliweza kufuatwa siku ya jana hiyo hiyo baada ya kutoka kanisani ambayo ilikuwa siku ya Jumapili, akaulizwa kwamba Gigi, kwa hiyo sasa manake zile bata zote kwenda kidimbwi, kwenda si wapi, kujiachia, mara kuvaa vinguo vifupi, kucheza cheza na vitu vingine vyote utakuwa umeacha tena baada ya kuokoka. Lakini GIGY Money kitu ambacho alikuja kujibu, alisema kwamba hawezi kuacha mambo yake. Yaani mambo yake ambayo yote mnayafahamu huwa anayafanya hawezi kuyaacha. Kwa maana yake yeye Gigi ataendelea kama kawaida, lakini labda tu ni kupunguza kiasi fulani baadhi ya vitu vingine ambavyo vitakuwa labda ni vibaya zaidi, lakini yeye anakuambia hawezi kuacha mambo yake. Sasa watu wameshangaa kweli kweli kwa sababu baada ya kutoa hiyo kauli yake hiyo kwamba hawezi kuacha mambo yake, siachi maisha yake ni maisha yake na hawezi kuyaacha. Maanake kuna maisha ambayo huwa anayaishi na hawezi kubadilika akisema ayaache.
Yaani mimi ni mfuasi wa neno la Yesu au Mungu tuseme mwenyewe. Lakini haimaanishi eti ndio. Kwa hiyo unataka nitoe hizi kucha. Ngoja usicheke. Nilibandue wigi. Yaani ndo niwe mtumishi, nivae kilemba. Hii hawa wenyewe ataniua. Hapana, yaani wewe jua nimeokoka, sijaokoka. Naokoka ukija naokota na naendelea. Yaani maisha mengine endelee na Mungu aombwe. So usimfanye mtu kwa sababu ana lifestyle fulani eti amstahili kumuumba Mungu. Ina maana basi mimi ningepigwa na radi kitandani nikafa. Mbona naishi? Niko TikTok sijui niko Insta, nipo yani kote na napo, yani niko hai.
Sasa si niliwaambia, ila Gigi jamani hapa hamna mlokole. Wasema amesema ukija anaokota. Wasema kwamba kuna tofauti gani ya Gigi na Chidi Benz? Yaani huyu mwanamke kwa kweli ni changamoto. Kwa hiyo mambo yake yote kama ni kudanga, kama ni kujiuza, kama ni kufanya nini, yani vyote hawezi kuacha, akasema Gigi. Manake mtasubiri sana. Huyu ndo GIGY Money ninayemjua mimi, akili yake ni mbovu, hajawahi kuwa na akili vizuri hata siku na moja. Kwa hiyo amemziaki Mwenyezi Mungu, si ndio? Ila huyu mwanamke bana, haya endelea, utakuja kujuta baadaye. Sasa kwa hiyo unasema kwamba huwezi kuacha, ulikuwa na mziaki Mwenyezi Mungu eh? Kuna mtu wako hapo unadai, unasema kwamba unajua GIGY Money sio mzima jamani, ameokoka, ukija bado anaokota. Manake ukienda mwanaume kumfuata unataka mizagamuo, basi utamkuta GIGY Money. Unasema kwamba asa ameokoka nini jamani? Kwa kweli huyu mwanamke ni shida sana, mnamziaki Mwenyezi Mungu nyie. Eti zikija anaokota hapo, yanazungumziwa maokoto jamani. Wasema GIGY Money kweli huyu dada ni hapana, kwa kweli nimenyoshea mikono. Wasema huyu ana kipaji kikubwa sana. Angeitwa moja kwa moja cheka tu, akawa anachekesha tu, maana Gigi akili yake anaijua mwenyewe. Kwa hiyo na kulia kote kule kujifanya ameokoka, kumbe bado mtu akimtaka anampata. Yaani maokoto ni kwenda mbele. Yaani yeye kifupi ni kwamba ameokoka tu ili mradi ameonekana juzi kwenye kipindi, lakini bado anataka maokoto kama kawaida. Wanasema kwamba ila Gigi ashukuru Mungu ni msanii, angekuwa Uswahilini huyu akia nani sijui ingekuwaje jamani. Ila GIGY Money ka aise eti akija maokoto na okota. Kwa hiyo anamaanisha kwamba asa hivi kudanga bado kuko pale pale hata kama ameokoka. Nilisema huyu akilewa tutajua ni Biblia au ni kibunda. Tulijua, mimi nilijua kabisa huyu mwanamke hajaokoka kwa kumaanisha. Sasa naona taratibu anaanza kuyaweka wazi yote ambayo niliyazungumza. Wasema Juma, umesikia ndugu yako huku anakwambia kwamba yeye anachokiangalia ni mokoto. Huyu Gigi jamani, ni mtoto mzuri, lakini sasa akili yake anaijua yeye mwenyewe.
Wazo zuri kusali, kwani dakika zako za mwisho hutokuwa na ndugu wala rafiki zako. GIGY Money, naomba usali kabisa. Kama kweli umeamua kusali, naomba usali mdogo wangu, maana Mungu anakuita. Ukiona Mungu ameamua kukupeleka kanisani, ujue ana nia nzuri na wewe. Ila sasa kwa sababu nyie ni vichwa maji wabovu, wagumu kuelewa, mtaendelea kufanya mambo yenu ya ajabu. Wasa kwamba Mungu ni mkubwa, hakuna kinachoshindikana. GIGY Money, mimi naamini taratibu tu utakuja ubadilike na hiyo tabia ulionayo utaiacha kabisa. Wasa kwamba ana tattoo kila upande, anaomba nini kwa Mungu jamani? Yaani GIGY Money nampenda jamani, yupo real jamani. Yeye anamwogopa Mungu, lakini pia anafanya mambo yake. Akija mwanaume anaokota maokoto yake. Wasa kwamba mikono ya mchungaji vipi jamani, usicheke nitakupiga GIGY Money. Sasa GIGY Money, kwa nini unapenda kunichekesha mai wangu kwenye interview zako? Upo serious kweli kweli, utafikiri unamaanisha. Wasema leo Yesu kamgusa GIGY Money, lakini bado nakwambia maokoto yakija lazima naye pia ahusike kuchukua chochote. Sasa kweli hiki kichwa utacheka tu jamani, nimecheka sana. Nasema kwamba Biblia inasema jamani, tunatafuta watu waovu kama wakina GIGY Money. Kwa Gigi tayari ni muovu. Wasema kwamba hakika Gigi ni mtoto wa Mungu halisi, huwa anampendaga sana na kuombea kwa Mungu asimame na wewe katika mapenzi ya Mungu. Nampenda, anasemaga ukweli, shida yake kajua Mungu ndio mtatuzi, imeenda hiyo hadi mbinguni jamani. Haha, yani kiburudisho, maana prophet hapo alipo anakumbukia malaika walioingia kanisani kwake kama historia haijawahi tokea, ila hongera mwaya ise, maana naona Mungu ana makusudi yake kukupeleka kanisani, ila sasa badilika kwa kumaanisha GIGY Money. Wanasema kwamba Gigi kama Gigi kwenye ubora wake, wanasema kwamba jamani, Gigi hawezi kuacha tabia yake, kaongea ukweli kabisa. Maokoto yakija anafata maokoto. Kwa nini imekuwa news kubwa sana mtu kwenda kanisani? Isije kuwa mtu kalamba ubalozi, which is very bad, maana mastar rubai tena wakubwa wanaenda kanisani kama kina Nandy na wengine kibao tunawaonaga, ila hawawi hivi. La sasa huyu mbona ameingia kanisani, imekuwa ni swali kubwa, kila mmoja anazungumzia Gigi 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 kwenda kanisani. Kwa hiyo Gigi kwamba kusali yeye ndo mtu wa ajabu sana. Hemu acheni basi kukuza vitu vingine vya kijinga. Acheni kabisa. Mungu hapendi kama mtu anasali asali tu, ila sio kutengenezea stori kubwa kiasi hicho. Hiyo inakuwa sio vizuri jamani. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe bado tukiama kengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa umehakikisha kabisa kwa taarifa zote ambazo sisi daily tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Naitwa Kelly na mtu pekee ambaye kila siku na kisha unapata vitu zote ambazo sisi tunakusogezea mwanafamilia wa Together Online. See you once you see me kwa updates za kutosha zaidi na zaidi. Endelea kuenjoy nasi wana Together kila siku. Ciao.